Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania. Naona maono ya watu yamekuwa ni mengi sana, na mimi nikasema bwana, si mbaya. Wacha niwasogezee wana Together tuone wanasema nini hawa wabongo. Na hii ni baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa amemposti Zuchu kwenye akaunti yake ya Snapchat siku ya jana. Na Watanzania hapa bwana wamekuja na kuchukua hiyo video ambayo Diamond Platnumz bwana alimposti Zuchu na kuiposti na kusema Diamond anampenda kweli Zuchu. Yeye akaja akasema kwamba anampenda cause wameendana. Huyu akaja akasema kwamba anamuingizia pesa na sio kwamba anampenda. Kwa sababu kwamba anampenda na hayuko feki kama hao mnaowaona ninyi ni wazuri. Kwa sababu kwamba nilidhani kadada kayombo aisee. Watu wanamfananisha na yule mdada aliyebakwa. Kwa sababu kwamba kama anasemaje binti Mwanga. Yakasema pia kwamba katokea mnene kwa sababu kwamba bi mkubwa kazingua bwana. Kwa nini haitaki chombo? Watu wanamlalamikia Mama Dangote kwamba eti Mama Dangote kazingua. Kwa nini haitaki chombo? Kwa nini hamtaki? Kwa nini hamtaki Zuhura? Yakasema pia kwamba ni nani huyu jamani? Kwa sababu kwamba mbona kama Pili Wazunde. Yakasema pia kwamba kuna muda na wewe huo eti huo unaandika caption zako umelewa. Sasa Diamond anampendaje Zuchu? Kwa sababu kwamba beautiful ni karembo bwana. Yakasema kwamba huyu anasema kwamba Simba lazima ampende Zuchu kwa sababu anamuingizia pesa nyingi sana pale Wasafi. Zuchu ni mzuri bwana, halafu kasura kake ni kabibi face. Yakasema pia kwamba anamtumia tu kwa muda kama Zanzibar Swedi na Mobeto alivyowatumia na kuwatupa. Kwa sababu kwamba kasura kazuri anajichubua, hajichubui na rangi yake ni natural. Kwa sababu kwamba Zuchu kafanana sana na baba yake. Yakasema pia kwamba acheni ulevi kwamba acheni ulevi. Anasema kwamba kwa sababu kwamba huyo ni Mondi wa mchongo sio. Yakaza kwamba hizo stories za Juma Lokole ndo anazitoa. Huyo akasema pia kwamba Dazuhura na Baby Face tumashavu twake sasa hatari. Anasema kwamba bidada ni mrembo sana. Kwa sababu kwamba maslahi huyu binti akiondoka Wasafi itakuwa ni balaa kwa sababu anawaingizia sana pesa. Yakasema pia kwamba sasa si ni biashara yake inamuingizia pesa lazima aipende. Huyu akasema pia kwamba sura yake kama msalaba ndio iliyomvutia. Kwamba sura yake ya msalaba ndo iliyomvutia. Wacha mpende ni kazuri. Kaza kwamba Zuchu kafanana kweli na baba yake. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ni mzuri sana. Diamond Platnumz hapendi mambo mengi ndio maana akamweka ndani. Huyu akaja akasema kwamba kisura chake kama kitoto cha Kasongo mbona wewo. Akasema kwamba jamani kwamba jamani amuoe tu inshallah. Kwa sababu kwamba Mondi kachoka magumegume yaliyoshindikana. Anasema kwamba unadhani yeye ni mjinga nini? Kwa sababu kwamba kabaya tu tusemeni ukweli. Kwa sababu kwamba Mondi kama ashamjaza mimba huyu dada. Huyu akasema pia kwamba nikikumbuka interview ya Mwambino akisema kwamba bora tabia iwe mbaya tutarekebishana lakini sura iwe nzuri. Naikumbuka hiyo. Kipindi cha zamani kabisa, kipindi kile tena kipindi huko na Zazi Boswedi aliweza kuulizwaga kwamba bwana yeye kipaumbele chake kwa mwanamke ni nini, tabia, sura, nini? Akasema kwamba yeye anachokiangalia ni sura. Sasa watu wanasema eti sura vipi tena Diamond Platnumz kwa Zuchu. Kwa sababu kwamba kazuri jamani, kazuchu kamondi, kwa sababu kwamba kwa mbali kama muhindi vile. Kwa sababu kwamba fanya mpango tu akupende na wewe. Yeye akaja akasema yakasema kwamba jamani huyo ni Zuchu au anasema huyu akasema kwamba kwa uzuri gani ulionao? Anasema kwamba uso wako kama sahani ya bati. Leo hii unashangaa kumuona Zuchu hivyo. Kwa sababu kwamba wewe hapo alafu ni dume kabisa, alafu bado humuoni kama Zuchu ni mzuri. Kwa sababu kwamba kapendwa na ndio maana kapostiwa hivyo. Wewe ndo nyani wa msituni unayechungulia vitu visivyokuhusu. Yakasema kwamba wewe nani, wewe kama nani unasema nini? Kwa sababu kwamba lo, unamuita mwenzako nyani, mjinga mmoja wewe, hujafa hujombika, arokupa wewe uzuri basi ndo arompa huyo unayemuita nyani Unyani wake. Allah akitaka kukubadilisha wewe ni sekunde tu, pumbavu wewe. Yakasa kwamba mimi sio mganga ila nina uhakika Zuchu anafanya mapenzi kinyume na maumbile. Kwa sababu kwamba wewe mjinga sana Kwa sababu kwamba mbona siku hizi ni jambo la kawaida tu. Huyu akaza sasa pia kwamba si wewe ndo wangu lazima taa chumbani, lazima ujue wanaume siku hizi ni kama mabinti aise. Alafu wewe ni mwanaume kabisa unaandika vitu vya kijinga kama hivyo. Kwa sababu kwamba acha kumtukana mjinga, acha kumtukana mwenzako mjinga wewe. Kwa sababu kwamba mie nachukia sana hizo vitu vya kujibishana matusi. Anasema kwamba yani kama mtu niko mtusi malizaneni wenyewe aise. Yakasema pia kwamba hapa kafanana na yule dada wa vyombo Dovya. Kwamba hapa amefanana na yule dada wa Yombo Dovya. Yakaza kwamba hivyo na nini lakini kipenzi eti Yombo Dovya. Yakaza kwamba walai tena vile hata mimi nimeona hiyo aise. Sasa kwamba haki ni umepatia kabisa. Yakasa pia kwamba kasipo paka makeup kazuri sana ise. Sasa kwamba acha unafiki wewe, unafiki. Huyu akaza kwamba unafiki hakuna hapa, Zuchu ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba sana tu shida wa bongo anataka fake plastic faces. Wakati kuna kitu natural hapo kabisa. Yakasa pia kwamba akampenda kweli, yani kwa kifupi Diamond Platnumz akachoka mashakumpe ya mjini. Anasema kwamba kaamua kutulia zake kwa Zuchu. Kwa sababu kwamba nyoo kwa umri huo na ujana huo na hawa mabinti wazuri kama midoli, atatuliaje kwa mfano? Kwa sababu kwamba wewe endelea tu na moyo wa wivu. Mungu ona huyu anachukia mapenzi ya watu. Kwa sababu kwamba kwani wewe Zuchu alikukoseaga nini aise? Mbona kila comment ya kumsifia wewe unakosoa tu? Sasa Zuchu ana ubaya gani mpaka Diamond Platnumz asitulie kwake?
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.